Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Hakika ule wakati uliokuwa ukiusubiria kwa hamu sasa umetimu.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Si wakati mwingine bali ni wakati wa kipindi chako pendwa, kipindi cha Zumari, ambapo leo tunakuletea yule ambaye mwanamama alikuwa akitajwa na kina mama karibu wote ambao tulizungumza nao kupitia kipindi hiki cha Zumari. Katika nafasi ya uwaziri aliwahi kuwa waziri wa maendeleo ya kilimo na mifugo, lakini pia alihudumu katika nafasi ya waziri wa ujenzi, wizara ambayo tumeona ikishikwa mara nyingi na kina baba, lakini mwanamama huyu aliweza kuhudumu katika wizara hiyo na kufanya mapinduzi makubwa. Alikuwa pia waziri wa afya, nafasi kubwa kabisa kwa kina mama wanajivunia kwa uwepo wake. Ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT miaka ya 1994 mpaka mwaka 2008. Je, ni nani huyo? Ungana nami Jaafar Mponda katika kipindi hiki cha Zumari kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
Twaitakia heri. Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania
Haya, namleta kwako sasa Mama Anna Abdallah. Yeye ndiye ambaye basi ameweza kutukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa hapa nyumbani kwake Oyster Bay ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mama Anna Abdallah, ni furaha kubwa kwa nafasi uliotupa.
Na mimi nimefurahi.
Naam, hali yako?
Tujambo, tunaendelea vizuri.
Ndio, mara ya mwisho tumekutana kwenye kongamano la demokrasia.
Ndio.
Kina mama mlipendeza sana,
Tulitisha.
mlitisha mno. Lakini leo umependeza zaidi kwa ajili ya Zumari.
Nashukuru.
Asante sana. Kwa faida tu ya mtazamaji wa kipindi hiki cha Zumari, ikiwa tunakianza kipindi chetu, yawezekana wako vijana wa leo wa miaka ya hivi karibuni wakawa hawamfahamu Mama Anna Abdallah au wamemsoma tu, lakini leo kwa kinywa chako vizuri tukamjua Mama Anna Abdallah ni nani. Karibu.
Asante. Kwanza Mama Anna Abdallah, sasa hivi ni Bibi Anna Abdallah kwa sababu nina wajukuu na vitukuu.
Ndio.
Vitu tumevifukuza hapa kidogo kwa sababu walisema mkitaka tusiwafanyie fujo basi niwawezeshe waende mjini wakatembee. Kwa hiyo wameondoka.
Wameondoka.
Kwa hiyo ni bibi kwa kweli.
Ndio.
Na vijana wengi sasa hivi ni kama wako rika la wajukuu. Ndio, kwa hiyo ndio mimi.
Vyema sana. Tuipate historia yako japo kwa uchache. Tunafahamu alipita maeneo fulani fulani kihabari, tunafahamu kielimu, lakini kwa faida ya mtazamaji aweze kujua mama huyu bibi huyu sasa Abdallah alipita wapi katika mambo ya kielimu.
Kwanza umri wangu mimi sasa hivi nimetimiza kabisa miaka 81 na nimekwisha anza mwaka wa 82 kama miezi mitatu tu iliyopita. Kwa hiyo najihesabu nimekula chumvi.
Hongera sana kwa kula chumvi.
Na katika maisha yangu nimesoma shule ya msingi katika wilaya ya Masasi katika kijiji kinaitwa Mtandi. Halafu nikaenda kuendelea mpaka darasa la 4, nikaenda shule inaitwa Ndwika, sasa hivi ni shule kubwa tu. Baada ya hapo nikapata bahati mwaka 1955 kwenda katika shule ya wasichana Loleza Mbeya, nikitokea Masasi. Pale nimesoma mpaka darasa la 8 wakati ule, la 5, la 6, la 7, la 8, ilikuwa ni middle school ya wasichana. Nikafanya mtihani wa territory wakati ule wanaita wa Tanganyika.
Ndio.
Nikafaulu vizuri tu, nikachaguliwa kwenda Tabora Girls. Nikafika pale Tabora mwaka 56. Nimesoma mpaka kidato wakati ule cha 4, lakini haikuwa kinaitwa kidato, ilikuwa darasa la 12. Kitoka darasa la 12 pale tulikuwa tunafanya mtihani unaitwa Cambridge, unatoka Ulaya, Uingereza.
Kishinda hapo unaweza kwenda kusoma Makerere. Tulikuwa hakuna kidato cha tano wala cha sita, unakwenda moja kwa moja Makerere au wapi.
Uganda hiyo. Makerere
Sasa mimi nilishinda vizuri tu ile Cambridge, lakini na ndio mvumo wa uhuru ulikuwa
unaanza kuvuma,
unavuma. Kwa hiyo na serikali ile ya Waingereza walikuwa wanatafuta watu ambao baadaye watakuja kuchukua madaraka. Kwa mimi baada ya kumaliza darasa la 12 nikaajiriwa na serikali kwenye idara ya maendeleo ya jamii, nikawa mama maendeleo.
mama maendeleo ya jamii.
Mama maendeleo, ehe.
Ndio,
Na station yangu ya kwanza ilikuwa Newala, nikawa meneja wa community center. Pale community center tulikuwa tunafundisha kusoma na kuandika kwa walioikosa, kina mama na kina baba walioikosa kusoma na kuandika. Tulikuwa tunafanya na shughuli za kuhakikisha tunafundisha kina mama chakula bora, umuhimu wa kwenda kliniki. Tulikuwa tunawahamasisha sana mambo ya maendeleo. Lakini baadaye nikateuliwa kwenda kusoma nje ya nchi. Baada ya muda nikapelekwa Marekani.
ndio.
Nikaenda Marekani mwaka kabla ya uhuru tu, mwaka 60. Nikakaa Marekani 60, 61. Nikarudi nyumbani, nikawa nimepata degree ya maendeleo ya jamii hayo hayo, lakini katika kiwango cha degree. Karudi nikapelekwa Lushoto,
Tanga hiyo
Tanga. Nikawa pale. Wakati ule Tanga ilikuwa mkoa mmoja, kutoka Tanga mpaka Moshi ilikuwa mkoa mmoja tu, na pale Lushoto ilikuwa ndio katikati, na mimi nilikuwa ninafanya kazi ya maendeleo katika ile province wanaita kama jimbo la Tanga wakati ule. Ilikuwa kama maendeleo, na tulikuwa wengi na wengine chini yetu, na kamishna wetu wa maendeleo alikuwa Mzee Cleopa Msuya, na alikuwa kamishna wa maendeleo ndio.
wa maendeleo.
Kwa hiyo
Sawa sawa. Na unaposema kazi hizo za maendeleo ya jamii, kwa mfano wake ni zipi kwa faida ya mtazamaji?
kwa mfano kwanza tulikuwa tunahimiza kwanza kuwapeleka watoto kusoma, lakini tulijua kabisa wakati ule waliokuwa wanapata nafasi ya kwenda shule ni wachache sana. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wameikosa kabisa kwenda shule, tulikuwa na madarasa ya kufundisha kusoma na kuandika kwa wanaume na wanawake. Na wakati ule, sasa hivi hii shughuli imekwenda Wizara ya Elimu, lakini wakati ule ilikuwa kwenye maendeleo ya jamii, ndio tulikuwa tunashughulika na kusomesha watu wazima kusoma na kuandika. Na ulikuwa unaweza ukasoma mpaka ukafika ukahitimu wakati huo.
Ndio,
Lakini pia tulikuwa tunashughulikia mambo ya chakula bora, lishe bora, hasa kwa kina mama wajawazito na watoto, kuhimiza watoto wa kina mama wajawazito waende kliniki. Tulikuwa tunahimiza sana sana wazazi kuhakikisha kwamba kila mzazi nyumbani anafanya pamoja na kilimo anachokifanya, lakini nyumbani kuwe na bustani. Kwa hiyo tulikuwa tunawahimiza kufanya kuwa na bustani kama vile ya na mboga za majani, matunda kama vile mapapai. Kila nyumba, kila na ilikuwa sio kama siku hizi tulikuwa karibu karibu wanavyoishi sasa hivi. Kuna watu walikuwa na nafasi kwa ajili ya chakula cha nyumbani, kwa sababu chakula cha shambani kingi kilikuwa kinakwenda sokoni. Kwa hiyo lazima kuwe na, hasa wakina mama, kwamba kuolewa kwenyewe ni wajibu, lakini usikae nyumbani kungojea kuletewa. Kwa hiyo na wewe jisaidie. Tulikuwa tunafanya kazi nyingi na idara yoyote ile, hata kama ni ya kilimo, hata kama ni ya afya, wakitaka kwenda mahali kijijini ili watu wawasikie, walikuwa wanakuja kwetu kwa maendeleo ya jamii. Ndio tunakwenda kuanza kuwahamasisha wananchi kwamba jamani, watakuja watu wa afya hapa, watakuja kuzungumzia habari za ugonjwa wa malaria. Wakati wa malaria hapa ilikuwa inaua sana. Watakuja kuzungumza habari za malaria, wanakuja kuangalia namna gani malaria inaenea. Lakini wakuwa na sisi tulikuwa tunajua, ndio tulikuwa tunawaambia. Kwa mfano huku pwani tulikuwa tunaambia vifuu, nazi ni nzuri, lakini vifuu visitupwe hovyo, kwa sababu Kinaweza kikawa na maji. Watu walikuwa hawaamini, lakini ndio kazi tulikuwa tunaifanya. Yaani ni vitu vya chini kabisa, kitu kwa tunakwenda kwa nyumba kwa nyumba, na wakati mwingine tulikuwa tunaishi na familia huko vijijini ili kuona wanaishije, wanakula nini, wanapikaje, ili sisi tuweze kuwasaidia namna mzuri.
Ndio.
Kwa mfano kupika mboga za majani. Mimi nakumbuka marehemu sasa maskini alikuwa mzee mmoja kwenye chama, alikuwa anasema, kile mama maendeleo, chakula chenu sio kitamu, mnachemsha chemsha tu, sisi tumezoea kuunga.
Mm. Ndio.
Sasa ni kitu ambacho kilikuwa ni changamoto kweli.
Mm.
Huwezi kumwambia mtu chemsha tu mchicha, uweke na kachumvi kidogo na mafuta kwa mbali, halafu upakue tu na ugali.
Mm.
Sio rahisi, watu walishazoea kuunga. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kuangalia ili chakula kiwe kitamu, kiungwe, tufanyeje?
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunajua kama wanapenda, kwa mfano pwani walikuwa wanapenda kuunga kwa nazi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunawafundisha kwamba vema utaunga kwa nazi, lakini badala ya kwanza kuchemsha mchicha mpaka uive ndio uunge nazi.
Mm.
Unapokuja kula unakula kama kifagio tu, hakina kitu. Kwa hiyo tunasema basi anza kutengeneza tui yako. Shamaliza kutengeneza tui yako, imechemka vizuri, weka mchicha wako. Kwa hiyo ladha inabakia pale pale. Lazima uwafundishe watu kufanya kile wanachokipenda. Mkianza na mambo yenu ya elimu kwamba chakula mchicha uchemshwe tu sijui kitu gani, sio rahisi. Au kumwambia mtu unapokula, ukishamaliza kula, kula na tunda. Sio utamaduni wa Tanzania. Tunda linaliwa wakati wowote tu. Mtu amejichokea huko toka shambani na embe anakula.
Karudi nyumbani na kipindi hicho mlikuwa mnasisitiza kupanda kwa miti ya matunda nyumbani, unakula embe, unakula papai.
Ndio, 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 unakula embe, unakula papai.
Mm.
Kwa hiyo sio lazima tulivyofundishwa sisi kwamba lazima ule kwanza chakula, umemaliza unakaa unakula tunda, unawakwaza watu.
Usubiri wakati wa chakula. Mm.
Tunda linaliwa, lakini ale tunda la kutosha. Kwa hiyo hata mtoto mpe tunda. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi na wizara zote kuhakikisha kwamba yale wanayoyasema watu wanayaelewa. Kwa mfano, kulikuwa na swala la kipindupindu, wanasema ni inzi. Sasa tulikuwa na idara hii ya maendeleo ya jamii, tulikuwa tunafundisha mambo kwa sinema pia kumuonyesha. Sasa tulikuwa na idara ya sinema, tulikuwa na idara ya nyumba bora, tulikuwa tunafundisha watu pia kubadilika nyumba, kubadilisha nyumba, vyoo bora, tulikuwa tunaifanya hiyo kazi. Sasa tukaonyesha sinema la inzi kubwa linalia, huu, linatua kwenye wali, huu wali unamwagika hivi.
Mm. Mm.
Sema sasa inzi hawa hatari, lazima kufanya utafiti watu kama wameelewa. Najua watu tulipokwenda kuona kama je, mnaonaje, wanasema hatuna inzi wa namna hiyo sisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mafundisho hayawezi kuingia, hawezi kuwafaa.
Wafahamu.
Nasema hatuna inzi mkubwa wa aina hiyo anayevumba alafu anatua kwenye wali unamwagika. Sisi inzi wetu mdogo tu anatua tena, ukimfanyia hivi anatoka.
Mm.
Kwa hiyo tukajua kabisa kwamba hata kufundisha kwa kutumia wanaita visual aids, kwa kutumia kuona watu kuona kwa mifano, lazima iwe mifano ya kweli.
Ya kweli. Naam.
Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunawasaidia na wizara nyingine zote kuhakikisha kwamba tunapowafundisha lazima kwanza tufanye mambo yanayoshabihiana na maisha yao. Mfano mwingine tulikuwa Ifakara kuhusu watu watengeneze mabwawa ya kufuga samaki, lakini wakati wa afya wanasema mabwawa nani, wanasema kwamba maji yaliyotuama ndipo wanapozaliana mbu. Unaona sasa kunakuwa na kitu vitu vizuri lakini vinapingana.
Ndio.
Kwa hiyo akienda bwana samaki akisema tuchimbe mabwawa, wengine wanasema hayo maji yaliyotuama yanaleta mbu, alafu mbu wanaleta malaria.
Malaria.
Kwa hiyo sisi kazi yetu sasa ilikuwa ni kuyaleta haya yote pamoja, tuyafanyeje? Naona kuliko kila mtu akienda peke yake.
Kweli ukifuga samaki ni chakula kizuri na nini, lakini wakati huo huo mabwawa yale yalikuwa yanaleta athari nyingine. Kwa hiyo ili idara zisigongane, sisi ndio tulikuwa tunakuja katikati ya watu kuangalia watu wanasema nini kwa haya mafunzo, alafu tunakaa nao tunasema hebu tuwafikishie jambo ambalo halitakuwa na tofauti ndani ya serikali. Na hili jambo mimi namfurahia sana Rais, anasema serikali ni moja. Kwa hiyo haiwezekani huyu anasema hili, mwingine anasema hili.
Anasema lile.
Kwa mfano sasa hivi watu tulikuwa tuli sana nyama, wakati ule zilikuwa zipo. Wanasema ukila sana nyama ina athari, lakini sisi tulikuwa tunafundisha kwamba watu wale nyama, lakini kumbe ni nyama ya kiasi gani? Kwa hiyo kuwa idara ya maendeleo ya jamii, kwa kweli tulikuwa tunajifunza karibu kila kitu, mpaka nyumba bora, vyoo bora. Na mimi nilishiriki baada tu ya uhuru katika umama maendeleo wangu, baadhi ya viongozi wetu wakapata wanaita nization, wakawa mawaziri, lakini wake zao wametoka nao kijijini, wamejikuta kwenye nyumba kama hizi huku za Oyster Bay, choo kiko ndani. Yeye ametoka kijijini, choo kiko nje tena cha shimo. Sasa choo kiko ndani, bafu liko ndani. Ilikuwa ni kazi baadhi yao kuwafundisha, ndio ilikuwa kazi yetu, kuwafundisha namna ya kuishi katika nyumba hizi, namna ya kutunza hivi vyoo, unatumia dawa gani ili vyoo viwe visafi, visinuke, visifanye hivi. Jikoni tulizoea wanapika kwa kuni, lakini kule jikoni kulikuwa na majiko ya umeme, namna gani watayari. Vinginevyo wengi waliachwa bila hivyo. Kwa hiyo tukaona hili ni tatizo. Kwa hiyo tulikuwa na idara hii, kazi yake kubwa kuhakikisha kwamba hata hawa kina mama tunawapa mazingira ya kuishi, na tukaanzisha na vikundi vya hao wake za viongozi mbalimbali wa Afrika kukutana kwenye nyumba ya mmoja, anawakaribisha wenzake, atavaaje, atafanyeje, na yeye siku anawakaribisha wenzake, atengeneze kitu gani, awakaribisheje, vitu kama hivyo, ili kuwaweka katika hali ambayo itakuwa ni ya kuendana na wakati uliopo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa idara ya maendeleo ya jamii. Na mimi ninakumbuka baadaye Rais wakati baba wa taifa akaona kumbe idara hii ni mzuri sana, akatufanya sisi watu wengi wa idara ya maendeleo ya jamii wakaenda kuwa makatibu watendaji wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya uwezo wao wa kujieleza mbele ya watu, ya kuwafanya wabadilike. Lakini mimi sikupata bahati hiyo, wenzangu wengi walikwenda, mimi nikabaki kwenye idara ya maendeleo tu ya jamii mpaka baadaye nikaja kujiona naingia kwenye siasa. Lakini nilipokuwa kwenye idara ya maendeleo ya jamii, moja ya kazi niliyokuwa naifanya ambayo tulikuwa tunakatazwa na wakoloni kuzungumzia habari za chama tano uhuru. Kwa hiyo mimi nilikuwa najitolea kule kwenye chama. Wakati ule tano ilikuwa na cheo kinaitwa money collector. Kwa hiyo unakwenda tu nawaambia watu, jamani, chama kinahitaji hela, hata kama ni senti 5, wewe toa tu tutapeleka. Na wakati ule kulikuwa hakuna receipt, hakuna nini, lakini unachukua hela unapeleka kwenye tano. Kwa hiyo wakaniona tu kama huyu anatusaidia huyu kwenye tano kuna hivi. Si nikajikuta na nikatoka kufanya kazi za vijijini, nikateuliwa kuwa mkuu wa chuo cha Buhare Musoma, ambapo wasichana wengi na walikuwa wanakwenda kujifunza maendeleo ya jamii. Basi nikawa mkuu. Kile chuo kilikuwa chini ya wazungu wa Swedish zaidi ndio waliokijenga na walikuwa na walimu wao wengi, lakini nikateuliwa mimi kuwa mkuu wa chuo wa kwanza Mwafrika pale. Wenyewe walikuwa wanajiita Nyerere, wanaita Nyerere College. Iko mpaka leo. Sasa hivi natoa mpaka degree naambiwa. Wakati wetu tulikuwa tunatoa tu vyeti kwa kina mama maendeleo hao. Walikuwa wanaishi hao wengine darasa la 8, wengine hata darasa la 4, lakini tulikuwa tunawafundisha kwa sababu ndio wanaoweza kwenda kuishi vijijini na watu na kuishi nao na kujifunza kutoka kwao. Ndio wanasema ndio demokrasi, lakini sisi ndio tulikuwa tunaishi nao ili tunajua maoni yao wanasema nini, tuyafikishe juu serikalini.
Haya, huyo ni Mama Anna Abdallah, kama tulivyopata fursa ya kuweza kumsikia kwa nafasi hiyo ya awali, nathubutu kusema mama alihudumu katika nafasi hiyo ya maendeleo ya jamii. Ilikuwaje sasa tukamwona Mama Anna Abdallah katika nafasi za mambo ya siasa kwa ujumla? Uliwezaje kuingia kwenye siasa?
Sasa nilipokuwa mkuu wa chuo pale Buhare Musoma, mwalimu alikuwa anakuja sana kwa Butiama. Na wakati ule pia chama kimeanzisha jumuiya ya wanawake. Mimi nikajitolea kuwa katibu wa wanawake wa mkoa wa Mara wakati ule.
Unakumbuka mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 1965,
Mwanzoni mwanzoni kabisa mwa uhuru.
mwanzoni kabisa wa uhuru. Na tukawa tunafundisha. Sasa kwa kuwa ni mtaalamu wa idara ya maendeleo ya jamii, na kwa kuwa nilikuwa ndio katibu wa wanawake, nilikuwa niwakusanya wanawake ndio tunafanya kazi za maendeleo ya jamii, lakini huku tunafanya kazi za chama. Mwalimu akaniona wakati ule anakuja, tunampokea, akishateremka pale anakuja kwanza pale Buhare kwenye chuo, na kama ana wageni tunawatengenezea chai pale chuoni, alafu ndio anakwenda kwenda Butiama. Basi nikajikuta siku moja nateuliwa kuwa mkuu wa wilaya Magu. Mimi ndio nilikuwa mkuu wa wilaya wa kwanza Magu pale mwaka 73,
Kwa mara ya kwanza unakuwa mkuu wa wilaya.
kwa mara ya kwanza mkuu wa wilaya. Lakini unapokuwa mkuu wa wilaya, kazi ni ile ile ya kwenda kwa watu kujifunza kutoka kwao, alafu ukishakujua maisha yao yanakuwaje, unayataka kuyabadilisha kutokana na yale wanayoyajua. Uende tu na mambo yako mapya. Mpaka wakati wa vijiji mimi umenikuta nikiwa mkuu wa wilaya Magu. Nilipata changamoto kwa sababu nilikuwa ninajua kule mtu anaoa wake wawili, watatu, zaidi hata 10. Baba anajenga nyumba yake katikati na kina mama wanazunguka nyumbani kwake, anakwenda kwa zamu huku, wanalima pamoja shamba la familia, lakini chakula mahali yote ni ya baba. Kidogo ilikuwa inanikera sana. Sasa ilipofika vijiji, na kwa tulikuwa tunapata semina kwamba hii ni nafasi nzuri ya kufanya kazi ya kuhakikisha kuna usawa kwa kina mama pia, kwa sababu nikagundua kwamba mama akiachwa katika hali ile anakuja yeye pale kuolewa. Kwa hiyo anapoachwa anaambiwa arudi kwao alikotoka.
Ndio.
Sasa amekaa pale mpaka amezeeka, amezaa, anaambiwa arudi kwao wapi? Na alikwisha kumuoa, na alipomuoa alisema alikubali kwamba atakaa naye.
Ndio.
Kwa hiyo hilo mimi nikaona hapana, hii nafasi ya vijiji vya ujamaa nitaitumia kuleta uhuru, usawa. Kwa hiyo nikawa ninapima vijiji, namwambia baba, wewe utakaa katikati, lakini kama una wake 6 nitapima eka moja huko, eka moja, eka tatu, kila mke na eka yake, na huku mama eka zake mpaka eka 3.
Naam.
Sasa kutoka huku mpaka huku ni eka 6, baba huyu ana masafa marefu katikati. Lakini mimi niliona sawa, sikuona kama kulikuwa na tatizo kwamba huyu mama alime ile eka ni yake na tukamhakikisha ni yake yeye, sio yako we baba, tunakurithisha wewe.
Mkammilikisha.
We baba na wewe na shamba lako, hata kama liko la familia watakwenda kulima wote, lakini huyu mama ana shamba lake na watoto wake. Na ukisema unamwacha, utamwacha kweli, lakini analo eneo lake. Basi alikuja mwalimu kuja kukagua vijiji, aliona vijiji kwa tumefanikisha. Nikamwambia, lakini mwalimu, nina shida. Nini? Akasema shida yangu wakina baba wanalalamika kwamba anapokaa kwenye mviringo hivi yeye katikati, ulinzi wake kwa wake zake ni rahisi, lakini sasa kutoka pembe mpaka pembe huko mbali.
Mpaka pembe kule. Mama akatuletea utaratibu mpya huyu.
Akacheka tu akasema, lakini unajua ni kweli wa maendeleo, unajua kwamba yeye ana wajibu pia wa kuhakikisha kwamba akasema basi kama ndio hivyo nitarekebisha, lakini basi kwamba yeye nyumba yake iko hapa, basi nitampimia eka yake iende mpaka huko na huyu iende mpaka huko, basi lakini watakaa kwenye itakuwa yeye rahisi kufanya zamu zake hapa.
Ehe. Eh. Eh. Ndio.
Basi ilikuwa vitu kama hivyo, lakini mi namshukuru sana mwalimu, alikuwa anaelewa kwamba nia ilikuwa njema, lakini inawezekana kwa utamaduni wa kule ilikuwa inaleta kidogo shida, lakini nia yangu mimi ilikuwa ambayo na mwalimu alinikubalia sana kwamba ni vizuri hawa kina mama uwape nafasi ya kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa na uwezo wao wa kuwa na ardhi. Na nilipokuwa ilikuwa ni challenge, nilikuwa nikienda kwenye mkutano watu walikuwa wanakuja kuja kuangalia ni mwanamke huyu anamtoka mdomoni, mwanamke kweli anayeyasema haya eh?
Kwa hiyo ilikuwa ni kikwazo sana
Oh, ilikuwa kikwazo, lakini unahakikisha unawaonyesha kwamba unayo mamlaka ya kufanya. Na kulikuwa wakati ule kulikuwa na shida ya chakula, watu walikuwa wanalima tu mahindi, kumbe mahali pale ilikuwa ni mahali pa mtama na muhogo. Kwa hiyo nikahakikisha tunalima mtama na muhogo, na nikienda kijijini naanza kukagua na labda jambo moja, ukiwa mkuu wa wilaya unakuwa pia na katibu wa chama wa wilaya. Kwa hiyo una kofia mbili wakati wa chama kimoja, wakati huo wa chama kimoja unakuwa mkuu wa wilaya na katibu.
kwa wakati huo wa chama kimoja
Kwa hiyo nilikuwa natumia kofia zangu zote kichama na kiserikali.
wa chama.
Nikienda kijijini nasema kwanza, nikitaka kulala nitalala nyumbani kwa mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti lazima kuwe na choo nyumbani kwako. Na yeye alikuwa anajua leo mkuu wa wilaya anakuja huku. Wanahakikisha wanachimba vyoo, wanatengeneza hata kama hakuna simenti, lakini anasiliba nyumba yake vizuri. Na watu walifikiri siwezi kulala, nitalala tu, lakini kumwonyesha kwamba lazima uishi maisha ambayo watu wanaweza kuja nyumbani kwako, wewe ni kiongozi, uonyeshe mfano. Kwa tulikuwa tunakagua mashamba yao ya mwenyekiti kuhakikisha na huyo mwenyekiti alikuwa mwenyekiti wa chama huyo huyo na mwenyekiti wa serikali huyo huyo. Kwa hiyo aonyeshe alime mtama, alime mhogo. Na kama hulimi sijali, nilikuwa nakwenda na hakimu wa primary mahakama ya mwanzo, kama huna na sheria tuliweka kwenye halmashauri, kama huna ndani. Kwa hiyo kaona kumbe mwanamke huyu anaweza kukufunga.
Na kifungo kilikuwa cha muda gani?
Miezi mitatu tukamwambia nenda ukalime kule, kawasaidie ukalime chakula cha serikali kule. Basi miezi mitatu tu ilikuwa wakati, lakini kwa mwanamume kuacha nyumbani miezi mitatu ilikuwa ni adhabu kubwa sana.
Ni adhabu kubwa sana. Tunamuona Mama Anna akiwa mkuu wa wilaya, nafasi yake ya kwanza nathubutu kusema, na katibu wa chama pia, ni nafasi zake za mwanzo hizi katika nafasi za kisiasa.
Ndio, na katibu wa chama. Ndio, ndio.
Naam, zipi zilizofuata na ilikuwaje?
Hasa baada ya kuwa mkuu wa wilaya pale Magu, nikastukia tu. Nilikuwa pia kwa kuwa nilikuwa ninashughulika na kina mama, tulikuwa na baraza kuu la umoja wa wanawake, wakati Mama Sofia Kawawa ndio mwenyekiti wetu. Akataka kunialika mwanamke mkuu wa wilaya, nafikiri na viongozi wengine wanawake, kwenye kikao cha wanawake ili watuone kwamba kuna wanawake, kumbe unaweza ukapata kazi ya namna hii. Sasa tena mkutano huo wakafanyia Mtwara mwaka 75. Mimi nikatoka Dar es Salaam, Magu, nikapita Dar es Salaam kwenda kumwaga waziri mkuu wakati ule mzee Kawawa, kumwambia nimealikwa na kina mama. Sasa mkutano wa kina mama mimi nilikuwa nafikiri ni vizuri, naomba ruksa niende. Wakasema we nenda tu. Basi kapanda basi wakati ule Titiko mpaka Mtwara. Tulipofika Mtwara tukagawanywa kwenye wilaya. UWT na walikuwa na utaratibu huo, mnakwenda kwenye wilaya wajumbe kama 10 hivi, mnamaliza wilaya mzima, mnakwenda vijijini, mnazungumza na watu, mnakumbuka kule makatibu watendaji walikuwa watu wa maendeleo, kwa hiyo walikuwa wanajua kuwafundisha watu namna ya kuzungumza na watu, tunataka nini kwenye umoja wa wanawake, tunataka maendeleo gani, na tunazungumza basi. Alafu na wewe mkuu wa wilaya watu wanakuangalia, watu wanasema mkuu wa wilaya huyu mwanamke.
Nilikuwa Newala. Siku tunaambiwa sasa turudi tukafanye kikao, tunapita kwa mkuu wa wilaya Newala. Simkumbuki hata jina. Anasema jamani, leo ametangaza kuna mwanamke ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Leo. Sijui nani.
Wewe mwenyewe hujui hapo.
Wala sio kama siku hizi watu wanaanza kujua jua siku wala sikujua.
Ndio.
Nani akasema tena jina silikumbuki, lakini ameteuliwa mwanamke mmoja kuwa mkuu wa mkoa mwaka 75, kwa mwezi wa 10 hivi.
Mm.
Basi tulikafika tukawa tunakwenda sasa Mtwara. Kufika njiani saa 10, ni safari ndefu, hakuna siku hizi lami tupo kila mahali.
Mm.
Saa 10 tukasema tusimamishe basi tusikilize redio.
Ndio.
Redio tulikuwa nazo wakati ule zina nani hii wakati ule Radio Tanzania, Radio Tanganyika inaitwa nini? Sio ilikuwa TBC, lakini sio TBC ya hivi sasa, ilikuwa nini?
Mm. Ndio.
Tanzania Broadcast.
Mm. Ndio hiyo Radio Tanzania.
Basi ilikuwa lakini radio. Ilikuwa Radio Tanzania Dar es ndio wanatangaza leo.
Mm. Lakini kipindi hicho kidogo roho ilikuwa ina
Kwa sababu kulikuwa na wenzangu wawili wakuu wa wilaya wawili hawakuja kwenye mkutano.
ndio.
Mimi moyoni nikasema pengine wale walipokwenda kumuaga waziri mkuu labda akawaambia kwamba msiende kwa sababu kuna hili. Ndivyo nilivyofikiria. Tukasimama, tukasimamisha, na kila mtu alikuwa anataka kujua. Mimi nimekaa kwenye basi, taarifa ya habari ya saa 10 redioni, kulikuwa kuna chochote zaidi saa 10.
Kipindi hicho habari tunazipata redioni. Mm.
Gingiri tena ile ngoma za yule Nyunyusa.
Eh.
Ya kwanza, rais leo kuna mwanamke ameteuliwa. Tuna nani? Anna Abdallah. Nimekaa nao hivi. Ya wakina mama waliruka.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi baki chozi linanitoka kwa sababu sikujua, sikufahamu.
Maskini. Naam, naam, naam.
Nikaanza kujiuliza, hivi waziri mkuu kwa nini hakuniambia? Kumbe alijua. Basi tukafika Mtwara, nikakuta sasa wote wanawake wamefika pale na Mama Sofia wanangoja basi letu lifike kunipokea.
Mm. Naam.
Ilikuwa sherehe kubwa sana,
Yalikuwaje hayo mapokezi?
yalikuwa makubwa sana, ni sherehe kubwa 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 sana, kwa sababu Mama Kawawa tulifanya kikao, alifanya kikao cha baraza, akamwalika mwalimu, akamwambia mwalimu, hivi wewe unachagua wanaume tu kuwa wakuu wa wilaya, kuwa wakuu wa mikoa, mbona wako wanawake wana uwezo wa kuwa wanani?
Mm.
Tena akasema umemteua fulani, akamtaja kuwa mkuu wa mkoa. Mimi yule nimesoma naye mpaka darasa la 4, mbona umempa ukuu wa mkoa? Humu ndani nina watu wamesoma wanawake. Alafu mwalimu alijibu tu akasema, lakini nyinyi wanawake mtakubali, mtapendana nikiteua wanawake? Yeye akasema wewe teua tu. Basi ndipo huyu Mama Kate Kamba ndio alikuwa katibu mkuu wa UWT. Wakaanzisha kitu kinaitwa benki ya uongozi wa wanawake. Yaani UWT ndio ikasema sisi tuna wanawake wanawaorodhesha wote wanawajua kwamba hawa wana uwezo. Kwa hiyo unampa rais kwamba rais yoyote kati ya hawa wewe teua, sisi hatuna tatizo. Basi wakasema kesho wakuu wote wa mikoa walioteuliwa pamoja na Yusuf Makamba huyu tuliteuliwa pamoja, twende Dar es Salaam. Sasa kutoka Mtwara kulikuwa wakati ule ndege inakuja mara moja kwa wiki.
Moja. Wow.
Kwenda kwa gari haiwezekani, mbali. Wakasema kuna ndege inafika, ilikuwa inatua Kilwa. Kwa hiyo wakasema basi uende Kilwa. Nikatoka asubuhi mapema kwenda kafika Kilwa. Kufika Kilwa mvua imenyesha, kiwanja
Mm.
hakuna, ndege haikutua. Tunaiona hiyo ikarudi Dar. Haikuweza kutoa kwa ajili ilishindwa kutua pale. Basi ikabidi nirudi Mtwara. Baada ya siku 2 hivi ndio ndege imefika, nikapanda ndege kwenda Dar es Salaam. Kakuta wote walioteuliwa wamekwenda Arusha, wanafanyiwa semina yani ya namna ya gani, nini madaraka ya mkuu wa mkoa.
Ya uongozi. Mkoa.
Sasa nikaenda kwenye ofisi ya waziri mkuu nikawapigia simu, akasema tunarudi kesho, kwa hiyo wewe ungoje ungoje tu mpaka tutakaporudi, tutakupa ka briefing hapo hapo Dar es Salaam. Nikaja wenzangu. Sasa ikaja kuapishwa, nikaapishwa wakati ule na Chifu Adam Sapi Mkwawa alikuwa ndio spika.
Ndio.
Nikaenda kuapishwa, hizo picha zangu za kuapishwa nazitafuta, sijui zimekwenda wapi, lakini nikaapishwa vizuri. Unakuwa mbunge, unakuwa katibu wa chama wa mkoa, unakuwa mbunge, unakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa.
Vyeo vyote hivyo.
Vyote vitatu. Basi ubunge wangu wa kwanza ulikuwa mwaka 1975 nikiwa mkuu wa mkoa, ex officio wanaita.
Ndio.
Wakati ule kulikuwa na jumuiya za chama hizi, wazazi, wanawake, walikuwa ushirika, vyuo vikuu na watu gani nao wanapeleka
Ndio.
wagombea ndani ya bunge, wanachaguliwa kuwa wabunge. Ndipo hata Mama Anna Makinda naye akaingia mwaka 75 kwenye bunge pale na wanawake wengine. Basi nilikuwa mkuu wa mkoa, huku mbunge, huku halmashauri kuu. Kwa hiyo ni lazima kufanya shughuli zote, bunge, halmashauri kuu ya chama, katibu wa chama wa mkoa, mkuu wa mkoa. Ile ofisi ya chama ya mkoa wa Morogoro iliyoko sasa ilijengwa wakati mimi nikiwa katibu wa chama na Morogoro, ndio.
Ndio. Ile CCM mkoa wa Morogoro pale.
Na fedha tulivyokuwa tunazipata ni kuwaomba tu watu watuchangie. Kwa mfano tukasema huku madukani mtu anakuja ananunua kitu kwa shilingi 7,000 kwa mfano, anatoa shilingi 10,000. Mwenye duka anamrudishia mwenye aliyenunua kitu cha 7,000 shilingi zake 3,000. Tukawaomba wananchi wote kwamba tunaomba katika hizo chenji yako tuchangie chama shilingi hii 1,000, alafu unapewa risiti inasema asante sana.
1000.
Sasa watu wengi wakati ule kwa kweli wanajua chama, hata akibakiza shilingi 10,000 alikuwa anasema asante sana, nipe risiti zangu 10 za asante sana. Mpaka tumeijenga ile ofisi kwa shilingi milioni 5. Leo ile inafikiri itafika mpaka milioni sijui bilioni. Kwa hiyo shilingi milioni 5 tu, na mkandarasi mmoja alijitolea kwa milioni 5 hizo.
Ndio.
Basi sasa, alafu nikahakikisha kwamba kila kata mjini pale, na zilikuwa kata sijui 8, wanajenga na ofisi yao. Nikasema hatuwezi, mimi katibu sasa nitakujaje kutembelea huku nikakuta maofisi za ovyo ovyo mnapanga tu kwenye nyumba ya mtu. Wakajenga, tukajenga kweli kweli. Ofisi zilikuwa 8 tu wakati, sasa hivi kata ni nyingi tu Morogoro pale mjini na huko vijijini pia.
Morogoro.
Na basi ilikuwa ndio nikawa katibu pale, nimeifanya hiyo kazi mpaka TANU na Afro zinaungana. Ule wimbo uliokuwa unaimbwa, ulioimbwa wakati wa kuunganisha TANU, wimbo ule tuliutoa Mahenge, unasema tena ni vijana waliimba mpaka mjumbe akaupenda, ndio tukawachukua wale vijana Mahenge wakaupeleka wakauleta kule kunani Dar es Salaam.
Wimbo gani huo? Ndio. Ukumbuke mama bwana kwa ile sauti yako ile.
Sitaukumbuka, lakini upo. Kwa hiyo ndio chama kikaunganishwa tena. Wakati ule siku ile tuliambiwa tunakaa kwenye kiwanja na redio na maspika, rais anahutubia, sisi tunasikiliza kwenye redio na maspika kiwanjani.
Nasikiliza.
Sio siku hizi hayo jamani, watu wanaona kwa sura. Basi mwaka 77 huo
Ndio. Ndio. Tusubiri kidogo hapo mwaka 75 isitupite hii.
ndio
Tunaona ni miongoni mwa wanawake wachache ambao wanaingia bungeni, na wewe uliingia bungeni kwa nafasi hiyo ya mkuu wa mkoa.
wa mkoa, ndio
Lakini historia inaonyesha kwamba walikuwa ni wabunge wachache na ni watano tu takriban.
ndio ndio.
Kwa nini ilikuwa idadi hii?
Kwanza Tena hata hao watano nafikiri mmoja tu ndio alikuwa ametoka kugombea kwenye jimbo. Tena alitoka mkoa wa Lindi. Kwanza mwanamke kwenda kugombea ilikuwa kama kituko hivi, naona. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi.
Kwa nini ilikuwa kama kituko? Mlikuwa mnaonekanaje kipindi hicho?
Jamani, wanaita nini, mfumo dume. Kwanza kama mwanamke kwanza kwenye siasa tu, kwanza walikuwa wanaona ni kitu cha wanaume. Kwa hiyo wanawake ilikuwa ni kazi kweli kweli. Kwanza kwenda kugombea huko kwenye majimbo haikuwa rahisi. Wanawake wa kwanza kwanza walikuwa kina Mama Lucy Lameck marehemu sasa, pamoja na hata Bibi Titi Mohamed.
Ndio.
Lakini wakati ule, wakati wao kuna sheria za kikoloni, lazima useme Kiingereza ndio uwe mbunge. Kwa hiyo Mama Bibi Titi yule akajifunza Kiingereza. Hata siku moja alipokuwa kule kwenye bunge akasema, "Mr. Speaker, I want fire in bulbs." Maana alijua sasa ajui aseme nini, lakini watu walimuelewa. Unaona? Kwa hiyo
Alikuwa anamaanisha anataka nini?
fire kwenye bulb,
Aha, alikuwa anataka umeme.
umeme alikuwa.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anajifua anafanya hivyo. Sasa sisi ndio wakati wetu tunaona, lakini kwa kweli sisi tukifika huko na sita sasa tutakwenda kukimwaga, lakini tulipofika sisi na Kiswahili kimeingia ndani ya bunge mle, basi tukawa tunaendelea.
Ndio.
Lakini kweli wanawake walikuwa na shida, na wengi katika hao walikuwa wanatoka kwenye zile jumuiya za chama. Ndio nikasema kwa mfano mama Anna Makinda aliteuliwa na vijana, siwakumbuki wengine, lakini kuna mmoja aliteuliwa na ushirika.
Ndio.
Kuna ndio yani chama ushirika ndio wanaleta wagombea ndani ya bunge, alafu bunge ndio linapiga kura. Ndio tulivyoingia wanawake wengi pale, au watano ni wengi kwa wakati huo. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu, na ukienda pale wakati ule redio, watu walikuwa tusikia kwenye redio tu nasema. Sasa mimi nikiwa mkuu wa mkoa ni kama niko upande wa serikali, kwa hiyo hata kusema kulikuwa kidogo unasema yale ambayo yataipendeza serikali na wanataka wewe uieleze ya serikali, sio unayoyafikiria wewe ya kusema wanawake hapa tuko wachache. Lakini ilikuwa inaniuma sana. Kasema sasa namwambia nani? Na kwa kuwa nilikuwa najishirikisha sana na UWT, kwa kweli hata Mama Kawawa akaniomba akasema yeye angependa kustaafu, kwa hiyo nakuomba akiwezekana ugombee uwenyekiti.
Ndio.
Nikasema watanichagua mimi? Akasema basi wewe gombea tu. Lakini walipokaa huko kwenye vikao vya UWT kupendekeza majina, kwa kweli wakanipendekeza mimi peke yangu
Kipindi hicho UWT inaongozwa na Mama Sofia Kawawa.
na Mama Sofia Kawawa. Ndio mwaka ilikuwa ni 74 hiyo, akaniomba nigombee.
Sawa sawa.
Basi nikagombea nikapita kwa mwenyekiti. Sasa unapokuwa mwenyekiti wa UWT taifa unakuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama. Na pale sasa ndipo nilipoanza kuuchonga yale yote niliyokuwa nashindwa kuyasema mle kwenye chama.
Ndio.
Na wakati ule chama ndicho kilikuwa na sera, na yakiamuliwa na chama serikali inatekeleza. Ndipo nilipoanza kusema kwa nini wanawake hawapo kwenye bunge.
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Mama Anna Abdallah huyo ambaye tuko naye katika siku hii ya leo. Yeye mwenyewe amethubutu kusema kwa namna ambavyo watoto wake tulivyokuwa ni kina baba, sasa yeye aitwe bibi. Sasa ni Bibi Anna Abdallah anazungumza nasi historia yake hiyo, na thubutu kusema iliyotukuka, ili kuweza kujifunza mtazamaji wa Zumari namna ambavyo mama zetu walivyoweza kuthubutu katika kuliongoza taifa letu hili jema kabisa la Tanzania. Naam, tunamwona Mama Anna Abdallah sasa akiwa mwenyekiti UWT, ambapo nathubutu kusema tayari ana power, ana nguvu ya kuweza kuyasema majambo.
Ndio.
Ndio?
Kwa hiyo tukaanza sasa kutafuta namna gani tunaweza kupata wanawake wengi katika bunge. Njia ya kwanza ni ile ya kwenda kugombea
Kwenye majimbo.
kwenye majimbo, lakini kwenye chama huku wanawake, wanaume ndio wengi. Na mimi nilikuwa ninasema tunaomba wanapogombea tuwajadili. Basi unaweza kwenda mwanamke anagombea na lakini mwanamke huyu tabia yake, nasema tuzungumze tabia yake ikoje, ili tutakapokuja kujua tabia ya mwanamke hii sio nzuri, hata na mwanamume atakayegombea tujue tabia ile ile ya mwanamke ambayo sio mzuri na ya mwanamume isiwe mzuri. Haiwezekani tabia hii iwe kwa mwanamke mbaya na kwa mwanamume ikawa mzuri. Hapana. Sasa unasemaje kabla ya kusema mwanamke malaya lakini mwanamume asio malaya? Hiyo mimi naomba kabisa tuiache, kwa sababu hata mwanamume anafanya hivyo. Huyu mwanamke hawezi kuwa hivyo bila mwanamume. Sasa mwanamke ndio anaonekana hafai uongozi kwa ajili hiyo. Hiyo sio sifa. Na kama iko kwa mwanamke basi na mwanamume tumjaji hivyo, akasema hiyo tuziache. Na kwa kweli sasa hivi hawazungumzi mambo haya, hayazungumzi. Wana tabia ya mtu tu ndio wanaizungumza, sio hayo mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kuhakikisha wanawake nao wanapata nafasi.
Ndio.
Tumekwenda navyo mpaka ikaja hii ya viti maalum. Nilipokuwa kule bungeni nikapata bahati ya kuwa mbunge wa SADC Forum, Parliamentary Forum, ndio nikayakuta hayo ya 50-50 kule. Sasa tuliporudi tukasema sisi 50-50 kwenda kwenye jimbo
Hakuna.
haipo. Tukaanza sasa tufanyeje? Ndio tukabuni hii ya viti maalum. Tukasema kwanza mwanamke akigombea uwezo wa pesa hana. Tuko wachache sisi tuliokuwa kwenye serikali, wachache, lakini wengi wetu ni walimu, manesi, sijui nini. Hauwezi kuacha kwanza kufikiria kuacha kazi kwenda kugombea, atakula nini na familia? Hawana uwezo. Kwa tukiwa na viti hivi maalum kutokana na jumuiya ya wanawake, tunaweza tukawa na wanawake bungeni. Ndiko tulikoanzia.
Kwa hiyo dhana ya wagombea viti maalum ilitokea wakati wako wa uwenyekiti UWT.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Na nikiwa bado waziri, na tulikuwa na mawaziri wengi pale. Lilipotoka kwenye chama likaenda serikalini likapata fursa nzuri sana sana tena. Ndio na katiba ikabadilika kwamba wasiopungua 10%, ikaja wasiopungua 15%. Sasa hivi ni wasiopungua 30% watakuwa wa viti maalum.
Okay.
Kwa hiyo tukasema ikifika wasiopungua 30% wa viti maalum, watu wakaenda kugombea kwenye bunge nje kwenye majimbo, tutafika 50% tutafika tu. Na mimi ninakumbuka wakati hayati Rais Mkapa alikuwa pia mwenyekiti wa chama katika uchaguzi, nikasimama nikamwambia, nakuomba hakikisha wanawake wanagombea, majina yanarudi, tuwapigishe. Wakasema watashinda. Kaambia ndio, tuko wanawake sisi ndio wapiga kura, tunawapigeni nyinyi, kama alivyosema, sisi ndio tunashijaisha mambo haya ya kura. Mwaka ule kwa mara ya kwanza walipitishwa wanawake 18 na chama cha CCM kwa mara ya kwanza 18 kwa kugombea kwenye majimbo.
Wanawake 18.
Wakati walikuwa na watatu, wanne, watano. Katika wale 18, 17 walipita kwenye majimbo. Mmoja tu ndiye alishindwa. Tena alishindwa kwa sababu ya utamaduni wa huko kwa walikogombea Moshi na maneno maneno ya kule, lakini tulishinda. Nia ilikuwa kuonyesha kwamba wanawake tukishikamana na UWT wenyewe tuliwagawa, na mimi nikiwa mwenyekiti nikawaambia mwanamke akishindwa, kwanza mlio kwenda kwenye kampeni na kamati za UWT kule lazima zijieleze kwa nini mwanamke ameshindwa.
Kwa nini wameshindwa?
Kama ni kura, tulifanya kampeni watu kujiandikisha, ile ya kujiandikisha tulihakikisha wanawake wanakwenda kujiandikisha na ni wengi. Sasa kwa nini mwanamke ashindwe?
Kwa hiyo katika 18 ukashindwa mmoja, mimi nafikiri haikuwa nongwa sana.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Haikuwa nongwa, na sababu ya kule alikoshindwa tulieleza, tulielewa. Si kashinda. Lakini sasa ile inaendelea, wanawake wanagombea.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Sasa wakina mama wananiambia, wewe unatuambia sisi tukagombee wewe.
Ndio.
Nakumbuka unapoteuliwa kuwa waziri,
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na
baada ya kuwa mkuu wa mkoa najua nikateuliwa kuwa waziri
Ndio.
wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
mwaka 2000, elfu moja na, kwa na elfu moja na saba, 2007.
Wizara gani ilikuwa ya kwanza unaikumbuka hiyo?
Nilikuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais ustawishaji makao makuu Dodoma.
Nyerere na nchi yetu Tanzania
Ndio ilikuwa wizara yangu ya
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 kwanza.
kwanza.
heri.
Aha.
Ndio. Kwa hiyo anakuteua kuwa waziri, anakuteua kuwa mbunge, alafu anakuteua waziri tena.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Alikuwa ni Rais Mwinyi ndio aliyeniteua.
Hakika wewe mwanamke wa mfano.
Wiki ijayo Jumatatu saa 3 kamili usiku, usikose sehemu ya pili ya mahojiano na Mama Anna Abdallah katika kipindi cha Zumari.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania ya heri.
Ni hapa hapa UTV.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.